Sawa, watu waweze kuyatekeleza. Kadhalika ndugu yangu katika iman, ashartu arrabi rafu alhadath. Hapo ndio kwenye kizaizaya, rafu alhadath, kuondosha hadath. Walhadath hadathan, hadath ziko mbili, hunaka hadathu alakbar walhadathu alasghar, kuna hadathi kubwa na kuna na hadathi ndogo. Falhadathu alakbar famathal aljanaba, famithlu aljanaba walhaidh walnifas. Hadathi kubwa ni kama vile janaba, hedhi na nifasi. Kwanza naingia kwa upande wa kina mama. Wakina mama walio wengi ni wajinga, hawajui utaratibu mzima wa tahara zao. Mwanamke akizaa au akijifungua inakuwa eti wote wametengeneza mpaka afike 40, kakuambia nani 40 za nani? Wengine walillahi alhamdu, baada ya siku 10, 12, siku 8, siku 15, siku 20 anatoharika. Ikiwa ametoharika katika mazingira kama hayo, Muislamu yatakiwa wewe Muislamu, mwanamke wa Kiislamu, uende ukajitoharishe. Kutoharika, kukata ile damu, kukata vielelezo vyote vile vya uzazi. Takiwa aende akajitoharishe na aanze ibada yake, kama ni kusali asali, kama ni kufunga afunge, kama ni kusoma Qurani asome Qurani kwa mapana na marefu. Haimaanishi mtu akawa kwenye nifasi kusoma Qurani, la, haya ni masala mengine kuja kueleza katika wakati mwingine ujao. Alhasil ni kwamba Muislamu mwanamke anapojifungua asihesabu siku 40, aangalie, je, katoharika? Ni siku 10, ni siku 8, ni siku 15, ni siku 22, ni siku 18. Alhasil ni kwamba yeye ametoharika, anatakiwa kuanzia pale aende akakoge, ajitoharishe na atekeleze ibada zake kama kawaida. Hili ni jambo wanawake wengi hawalijui. Kadhalika Muislamu mwanamme na mwanamke vile vile, kuna masala yanayofungamana na janaba. Janaba ni moja katika hadathi kubwa kama ilivyo nifasi. Kadhalika haidh, yale masiku ya kina mama pia ni katika nini? Ni katika hadathi kubwa. Kwa hiyo Muislamu hawezi tekeleza chochote pasi na kukoga. Pasi na nini? Pasi na kukoga. Ni lazima Muislamu akoge ili aweze kujiondoa na hadathi kubwa. Na mwanamama ambaye ana hedhi au ana nifasi, inatakiwa yeye lazima aweze kutekeleza sala, lazima aende akajitoharishe, ajitoe damu, akimaliza pale akoge, akimaliza pale achukue udhu, ndiyo atekeleze ibada yake ya sala. Hizo ni katika aina tatu za hadathi kubwa. Alafu kuna hadathi ndogo, yani hadathi kubwa inakulazimu lazima wewe ukoge au uoge, ama hadathi ndogo itakulazimu wewe utawadhe. Yani manake ili uweze kutekeleza ibada ya sala lazima utawadhe, bila kutawadha sala yako haitokubalika. Ashartu sadis, ashartu alkhamis, sharti la tano, izalatu najasa, kuondosha najisi. Kuondosha najisi, ndugu yangu katika iman, tulio wengi tunakosea, kwa sababu mtu anakuta anaondosha najisi lakini sio kwa utaratibu sahihi ambao unaotakiwa. Nguo yako najisi inakuwa inaosha katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza sehemu unayosali, sehemu ya pili kwenye nguo, sehemu ya tatu kwenye kiwiliwili. Ikiwa mtu ana najisi kwenye kiwiliwili chake au sehemu anaposali au kwenye nguo yake, sala yake haitokubaliwa. Lazima atekeleze utaratibu wa kujitoharisha katika hali zote tatu. Imma aoshe nguo zake kwa utaratibu sahihi, maji yawe yanatiririka. Imma apanguse mahali penye najisi, aiondoe ile aina ile yani uonekanaji wa najisi katika sehemu ambayo kwamba anasali, au kwenye kiwiliwili ajioshe ili aweze kutekeleza ibada yake ya sala katika hali ambayo ni sahihi. Kwa hiyo hizo ni katika sehemu ambazo Muislamu atakiwa azijue kwamba aondoshe nini, aondoshe najisi. Kadhalika katika masala yanayofungamana na sharti ya sita ambayo ni satrul aura. Hapa kuna baadhi ya watu wanakosea. Utamkuta mtu anachokifanya ni cha ajabu, anaswali mtu huku mstari huu unaonekana, kavaa kijifulana cha kihuni, kifulana cha mcheza miziki, kifulana cha mkora anayevuta bangi na kuvuta unga, akiinama sehemu ya mgongo yote iko wazi, Na sehemu ya mstari wa nyuma yote iko wazi, bali sehemu pia ya makalio inaonekana. Alafu anasema mtu anasali. Unamsalia nani? Unamsalia mlevi au unamsalia Allah jalla waala? Alhasil ni kwamba Muislamu haitakiwi awe katika mazingira kama hayo. Takiwa avae nguo ambayo kama inamstiri sahihi, ambayo inaelekeza mazingira ambayo ni sawa. Kuna baadhi ya vijana wengi, bali mwingine utakuta ni imamu hasa anasalisha watu akiinama tu Allahu Akbar, mstari unaonekana. Swala ya huyu ni batila, na nyinyi mnaomfuata mkamwangalia mkamuona haya, swala zenu na nyinyi pia ni batila, hamna swala. Cha msingi ni kumvuta, kumtoa bana, swala yako bana kwa stailia, katafute nguo, pita bana, mtu mwingine aswali. Hakuna swala la kuoneana aibu. Hii ni ibada, kila mmoja atekeleze ibada yake kwa Allah ili aweze kukubalika ibada yake. Kwani tufanyie utani ndani ya ibada? Unafanya mchezo na ibada ambayo Allah akaelekeza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo sahihi. Kwa hiyo satrul aura, kustiri tupu. Muislamu atakiwa anaposali astiri tupu. Na Allah jalla waala katika ile ameelezea, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu nye chukueni mavazi yenu. Imetaja mapambo lakini maana yake ni mavazi, muda wote mnapoenda kusali. Hii ni tangazo la Allah jalla waala, anawaita watu wavae nguo za stara, sio mtu avae nguo za kihuni ndani ya ibada ya sala. Huwa mtu anakuja amevaa nguo imetobolewa tobolewa humu, ambayo yeye enda na wakati. Huu sio wakati, huo ni upumbavu. Hakuna wakati wa namna hiyo, ni kutokujitambua Muislamu. Unamwiga nani wewe? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi kwa mtume Allah ni kiigizo kilichokuwa chema. Wewe unamuiga mcheza miziki, unamuiga mcheza mpira, unamuiga si msanii nani, halafu mwisho wa yote anakupeleka wapi? Unatekeleza swala za kihuni. Swala hiyo ndugu yangu haitoangaliwa na Allah jalla wa ala. Barakallahu fikum.